Mwana HAS_BILLION NANDY ameamua kulivalia njuga akiwa sehemu ya wanamuziki ambao tunaamini uwezo wao huwaga ni mkubwa siku zote. By the way, ni sehemu ya warembo ambao uimbaji wao haujawahi kuchuja. Uwezo wake ni mkubwa na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakionyesha pia maajabu yao. Sasa NANDY kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amesema naye bwana si anakuja.
Mhm.
Anakwambia msituchanganye, by the way.
Mnatuvuruga, mnatuchanganya, mnatukoroga.
Mnatuvuruga. Mnatuchanganya. Eh bwana, mbona nipeleka kama kiberenge. Moja kati ya vita ambavyo ameweza kuviongea na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaambiwa watu kwamba ninakuja na mimi kwa nafasi yangu.
Mhm. Oh yeah.
NANDY ni moja kati ya warembo ambao tunafahamia kwamba uwezo wake kwanza ni mkubwa, lakini pia mashairi anayaweza, ni mwandishi mzuri japo hajawahi kuimba taarabu, na hiki ambacho anaenda kuimba ni kama vile anaenda kufanya majibizano ya kile ambacho yeye amekiona kinaendelea.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Je, ataua?
Au, mimi kwa upande wangu nahisi kama atatisha, sio tu kuua.
Anaweza kufanya vizuri?
Atafanya poa kwa maana gani? Ni kwa sababu tu kwenye hili varangati, kwenye hii scandal hivyo, yani wameongea wanaume wengi sana, upcoming artist, yes, wakongwe na nini, lakini sijasikia mwanamke yeyote yule, sio tu kwa kunanilii, lakini hata kwa kusema ya kwamba sijui nini tofauti na Mange Kimambi ambaye sio mwanamuziki.
Yeah. Hatujasikia mrembo yote akiwa anaimba, eh? Na of course nimeiona. Na Mange Kimambi of course pia uongeaji wake sio wa uimbaji.
Ehe.
Yaani kwa kifupi ni kwamba hajaimba.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo au kwa upande wa NANDY akisema like anaingilia kwa kuimba na nadhani yes, atatisha.
Atakuwa amefanya kitu cha kitofauti.
Kama tu atakuwa ameandika vitu vilivyoenda shule, yani vitu ambavyo vimeenda.
NANDY kwa anaishia kuandika kitu ambacho ni cha chekechea.
Hapana, ni kwa sababu hii issue yenyewe haieleweki kiukweli. Ehe, yes, yani hapana, yani ni issue ambayo haieleweki.
Mnaduchanganya. Ama kwa sababu amesema mnaduchanganya. NANDY mimi
Kwa hiyo kama ataweka kwa lengo la solution atatisha.
ninachokijua NANDY ni kwanza ni mwandishi mzuri, na kama ni mwandishi mzuri mwanzoni alikuwa anaandikiwa sana.
Mhm.
Yeah, tumeona uimbaji wake mwingi alikuwa anatumia nyimbo za kuandikiwa za kina Jay Melody na wasanii wengine ambao alikuwa anamwandikia.
Mm. Sio kitu kibaya.
Lakini ni kibaya kama utazoea hivyo, kwa sababu utakuwa hauna uwezo wa kufanya kitu chako.
Kwa nini? Biashara ni biashara. Hata wasanii wakubwa pia wananunua
Ni wasanii wanaofanya vizuri zaidi wanaandika.
wananunua. Ah, okay, sawa.
Wanaofanya vizuri zaidi wanaandika.
Ehe.
Na ukiangalia kwenye swala la uandishi pia, msanii ambaye anaandika anaelezea hisia zake.
Mm.
It's not just a business. Anaelezea kila ambacho ana feel, kila ambacho anakiona. Ndio maana ukiangalia mfano kina HARMONIZE wanafanya vizuri zaidi kwa sababu wao wanakuwa ni chemchem ya mashairi. Akina Diamond wanakuwa ni chemchem ya mashairi. Sasa tukija kwenye issue ya upande wa mrembo wangu NANDY, najua yeye anaenda kuandika huu wimbo. Ndio maana pia ameweza kushare na sisi akasema kwamba jamani, ilibidi alisema kwamba anaenda kutoa saa 2 wimbo wa Mnanichanganya ya around saa 2, lakini ikapita saa 2 tukaona kama hajatoa chochote kile.
Jana. Yes. Sawa. Mm.
Lakini tunafahamu pia kuna changamoto za muziki. Unajua sometimes unaweza ukasema nitaachia muda fulani, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya wewe, unakuwa huna uwezo wa kutoa.
Oh, yeah.
So ikawa hivyo, lakini NANDY ametuambia kwamba sasa hivi kwa sababu yuko anaendelea kumalizia verse yake ya pili, kwa hiyo watu tusishangae sana, huenda chochote kile kinaweza kujitokeza at any time t.
Oh, yeah.
Alituambia hivi kwenye akaunti yake ya Instagram ya kwamba anaenda kuachia verse, anaenda kumalizia verse yake ya pili.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamesubiria ule wimbo wasije wakaona kwamba vile haendi kufanya, no, yeye anaenda kufanya, lakini kwa sababu ya taratibu zingine ambazo ziko nje ya uwezo, maybe akawa amefeli kuiachia jana saa 2. Lakini pia kwa sababu alikuwa hajaandika kwamba ni saa 2 gani, maybe huenda ni saa 2 ya leo, so inawezekana ikawa ni saa 2 ya baadaye.
Sasa, okay. Mimi nimekupata, lakini pia nimempata zaidi NANDY. Mhm. Kwa hiyo tusubiri, sema tusubiri kidogo, si ndio?
Yeah, kuna kitu ambacho kinakuja baadaye.
Kitu yes. Kwa hiyo tuendelee kuwa wapole jamani, tumsikie dada anasemaje.
The African Princess ni mrembo ambaye ametengeneza legacy kwa Tanzania.
Mhm.
Tuna warembo ambao ni waimbaji wengi, yeah, na tunajua kwamba wanajua vizuri, lakini ninapokuja kwenye upande wa NANDY ni mrembo pekee ambaye mimi nategemea hii nyimbo itakuwa ni nzuri, kwa sababu in everything huwa anafanya kwa ukubwa, kwa uwezo wake. Huwa hasubiri kupushiwa na mtu, huwa yeye binafsi anafanya. Kwa hiyo ninachoitegemea ni kwamba atakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaweza kainvest mpaka video.
Ukiulizwa nini unapenda katika kazi ya NANDY ya muziki utajibu nini?
Vyote nampenda NANDY.
Kama Andy?
Vyote nampenda NANDY. Wanasema ukipenda huwa penda na boge lake.
Aha.
Kwa hiyo napenda vyote kwa sababu nampenda NANDY.
As
NANDY nampenda kwenye engo nyingi. Uandishi anapokuwa ameandika mwenyewe nampenda zaidi kuliko anapokuwa ameandikiwa. Uimbaji, ana sauti pia nzuri, naipenda. Ni sehemu ya, namaanisha naipenda sauti yake ya uimbaji. Nimeona umebadilika.
No,
Unajua sometimes wanazibia ni bora mtu akwambie mapema. Sasa yeye anaficha ficha. Nimeona kama umebadilika. Napenda kiukweli, ana sauti nzuri ya uimbaji.
mi pia napenda anaimba vizuri, ana sauti nzuri, labda niseme hivyo.
Yeah. Lakini ninapenda zaidi ubunifu wake kimziki. Ni tofauti na wanamuziki wengine. NANDY hata kiwa ametumia location moja, nadhani kuna vitu ambavyo anavilazimisha kwa director vifanye ili wimbo uwe mzuri. Kwa napenda ubunifu wake. Kama nakumbuka pia Awilo ameshuka TZ. Hatujajua NANDY atafanya nini, lakini tutegemee chochote pia kutoka kwa NANDY, anaweza akafanya.
Kwani umeambiwa amekuja kwa ajili ya NANDY?
Amekuja TZ. Kwa hiyo kama amekuja TZ, wa TZ wana fursa nzuri ya kuweza
Hata mimi naweza nikamfuata mzee mwenzangu eti.
na tutegemee mambo makubwa sababu tutaanza kujibrandi pia. Kwa hiyo wasishangae pia kuona na sisi tunafanya jambo.
Okay. Tumo.
Kwa hiyo tunaweza tukaona pia NANDY anafanya kitu chochote kile na Awilo, lakini pia tunaweza tukaona vizuri alichokifanya na Koffi.
Oho. Okay.
NANDY since day one Koffi amekuja Tanzania. Koffi alikuwa ni sehemu ya watu ambao walimsifia sana, wakasema, I say this is the only African princess with a good voice, cute.
The African Princess NANDY.
Alisema, alitumia neno fulani hivi ambalo ukimtajia msichana anaweza akajisahau kwamba alikuwa na Billnass.
Jamani.
Umeelewa? Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo alivifanya, lakini ilikuwa inaonyesha kabisa ana uwezo mkubwa, na alimsifia akaweka kidogo kagepo, akasema mtoto wangu, ili kuweza kukata baadhi ya mizizi ya fitna.
Mtoto wangu.
Nimesemaje?
Maana misisi inatosha hiyo hiyo.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha uwezo mkubwa.
Ya fitna.
Jamani, msituchanganye.
Mnatuchanganya.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kujitokeza leo saa 2 tutegemee maybe, japo anaandika siku ya jana, lakini kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Na wanatuchanganya kweli lakini.
Tunachokusisitiza NANDY na wewe usituchanganye. Achia video, achia wimbo tuweze kutazama. Na mwana HAS_BILLION najua kwamba anategemea kupata chochote kile. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea update zetu 24/7. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.